Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Kwanza ni wapongeze TFF kwa reaction ambayo wameifanya. Of course nimeona barua juzi juzi usiku, nilichelewa kuona, lakini niliona kwamba wamemteua Gamondi kuwa kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars. And then na Ahmed Ali, kocha wa JKT, nadhani ndo anakuwa msaidizi.
Hamad, yeah.
Anaitwa Ahmed Ali, si ndio?
Ahmad Ali.
Kiufundi ni improvement kubwa sana. Unajua, narudia, quality pekee ya wachezaji haikufanyi ushinde mechi za mpira wa miguu. Benchi la ufundi linatoa details, na mara nyingi sana huwa ni small details kwenda kwa hao wachezaji waliokuwa nao. Unawekea mazingira sahihi, plani sahihi ya kwenda kucompete, watu wanakupa matokeo. Mimi nimeshuhudia mataifa kama of course ni Benini wana draw na Morocco, nadhani kwa AFCON 2019. Morocco wanatolewa kwenye michuano, umeona? Lakini ukiweka kwenye mizani huwezi kuwa compare Benini na Morocco. Sierra Leone nimekuwa naona kwenye hii michuano wanawafunga magiant. Madagascar kuna kipindi walienda kukusanya wachezaji sio wa ligi tu Ufaransa wapi huko, ligi yao ni ndogo, wakaenda kufika sio nusu finali AFCON. Ni kwa sababu walikuwa na benchi la ufundi bora. TFF walichokifanya chini ya Wallace Karia ni pongezi kubwa sana kwao. Mimi binafsi nawapongeza tena kutoka moyoni.
Hata mimi ni vile tu huyo alikuwa ni Mtanzania mwenzangu, nisingeweza kumsema kipindi kile, lakini hili
Chini
Kwa sasa hivi,
la nani
kwa nini?
kwa sasa hivi sio Mtanzania mwenzako.
ni mwenzangu, lakini hii ni nzuri, wamefanya vizuri tu.
Chini
Kwa hiyo Juma unaona alikuwa hatoshi.
Morocco amefanya kazi yake. Amefanya kazi yake.
Ambao ni kubwa pia,
Yeah.
Lakini ule mzigo
tusidogoshe.
Ni mzito
kwake ulikuwa ni mzito, amefika mwisho, uwezo wake umefika kikomo, hakuna kingine ambacho angeongeza. So tulikuwa tunahitaji akili mpya ya kuweza kutupeleka huko tunakotaka.
na wachezaji wana akili mpya, wachezaji wetu, au tunamleta akili mpya kwenye ufundi na wachezaji ni
Brother, ukishasikia wachezaji wanakuambia, mwalimu anatuambia twende tukapambane, twende tukimbie tupambane, minzi una cha ziada kaka.
mkapambana.
Lakini unahitaji kuwa na tactician. Gamondi ni tactician. Ni miongoni mwa makocha bora tuliokuwa nao hapa Tanzania kwa siku za hivi karibuni. Na kwa bahati nzuri anaijua vizuri ligi ya Tanzania na wachezaji wengi anawajua.
Asi muda unakimbia, kwa hiyo unaamini hapo unaweza tukafanya vizuri.
To me, nadhani Uganda tutakufa naye. Yes, kwenye makaratasi ni kweli.
Yeye mwenyewe anawaza hivyo hivyo.
Yes, kwenye makaratasi sisi ndo tunaonekana kuwa underdog, si ndio? Kwenye makaratasi sisi tunaonekana kuwa underdog, ndio vibonde wa mwisho. Lakini ongezeko la Gamondi kwangu mimi linanipa ni X factor ambayo inaniaminisha kwamba Uganda tutakufa nao. Alafu sasa tujiulize kwa Tunisia kupata sare.